Chama cha Kuwatetea Walimu wa Shule za Upili KUPPET Tawi la Bungoma na Busia wameitaka Wizara ya Elimu kutenga fedha sawia kwa Idara ya Mtaala Shirikishi ili kukuza talanta kwa wanafunzi nchini. Mwanahabari wetu Leah Nelima ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Chama cha Kuwatetea Walimu wa Shule za Sekondari KUPPET katika kaunti mbili za Magharibi, Bungoma na Busia, wameomba serikali kuchukulia talanta kama elimu kwa wanafunzi ambao nguvu zao ziko huko kwa kuwapa nafasi kama wengine. Chama hicho kupitia katibu wa Busia kimesema kuwa kuna haja ya kuwatetea wanafunzi walio na talanta kutimiza ndoto zao. Haya yametokea wakati mkoa pana wa Magharibi unaendelea na michezo katika kaunti hii ya Bungoma.
As if the ministry is not sending enough funds to support these co-curricular activities. And if that is the case, we are requesting the Minister of Education that the emphasis they are giving to curricular activities should also be replicated in co-curricular activities.
Chama hicho kiliongeza kwamba walimu ambao wamepewa fursa ya kuwasaidia wanafunzi hawa wanafaa kupewa fedha ambazo zitawasaidia kuendeleza shughuli mzima ya masomo ya mtaala shirikishi. Wameomba serikali kurudisha fedha zilizokuwepo hapo awali ambazo zilitengewa walimu ili kuupa mwanga ukuzaji wa talanta nchini.
Ningefurahi kama tungekuwa idara zingine ambazo tunasikia mtu akienda nje anapea night out yake vizuri, anakula vizuri akijua kwamba anafanya kazi kulingana na malipo na ile serikali ambayo inatakana imlipe. Ile per diem ambayo inatakana tulipe walimu ilienda wapi? Mbona tunaanza kugawia walimu pesa kidogo kidogo kwa mfuko? Ni kama walimu si wafanyikazi sawa. Kwa hivyo naomba serikali kupitia kwa hiyo kwamba waturekebishie mambo ya malipo. We will want to go to, tungependa tuende kwa ile mambo ya per diem hata kwa michezo. Mbona michezo inakuwa chini kuliko sehemu zingine?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Leah Nelima.